Kuhakikisha maagizo ya Rais Dr. John Magufuli yanatekelezwa, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amewataka watendaji wa kata, vijiji na wenyeviti wa mitaa kuhakikisha wanaisaidia serikali kuwabaini wote wanaohusika na kuficha sukari katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuwabaini wote wanaoendelea kuwalangua wananchi kwa kuwauzia kwa bei ya juu. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo alipofanya kikao na watendaji wa kata za vijiji ya jiji hilo na kusema kuwa watendaji na wenyeviti wana uwezo wa kubaini mambo katika maeneo yao, ikiwemo wanaoficha na kulangua sukari pamoja na watu wanaojihusisha na matumizi mabaya ya silaha. Tuungane na Sechelela Kongola kwa taarifa kamili.
Wenyeviti wa mitaa, vijiji na watendaji wa kata zote za jiji la Arusha ambao wamekutana kwa lengo la kuitikia wito wa mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda, ambao wamepatiwa maelekezo ya kuhakikisha maeneo yao yote ya kiutawala yanakuwa salama pamoja na kuwabainisha wote wanaojihusisha na vitendo vinavyokwenda kinyume na maelekezo ya serikali ikiwemo kulangua sukari. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda akizungumza na watendaji hao amesema pamoja na vyombo vya usalama kuendelea na msako wa kubaini walioficha sukari na wanaolangua, ni lazima agizo la Rais Dr. John Magufuli itekelezwe na kila mmoja ikiwemo watendaji kwa kushirikiana na wananchi katika maeneo yao.
Hii ndio imesababisha sukari pande kutoka shilingi 1800 ambayo ndio bei ya serikali iende mpaka shilingi 4400 katika jiji letu la Arusha. Hii ni sawa? Sio sawa. Sasa kule ndio mnawakilisha serikali. Hao watu mnawaona, mnawajua. Tumieni serikali za vijiji, ofisi zenu, mtu anakiuka taratibu bei iliyowekwa na serikali, fungeni duka lake.
Pia mkuu huyo wa mkoa akazungumzia agizo la Rais Dr. John Magufuli la kurejesha na kusajili upya silaha. Amesema kwa sasa amesimamisha utoaji wa vibali vipya vya umiliki wa silaha, ambapo pia amewataka watendaji hao kuwabaini wote wanaomiliki silaha na hawajazirejesha kama ilivyoagizwa.
Hapa Arusha nilishasema Arusha kwa nchi nzima ndio inaongoza kwa silaha, na mimi nimesema sipitishi vibali vya silaha mpaka tupate zile silaha ambazo ziliangukia katika mikono mibovu. Watu wenye matumizi mabaya ya silaha huko, wenye majigambo na silaha hizo wanazionyesha, inakuwa ni tishio kwa wananchi huko, na mbieni. Kwa sasa silaha hizo hizo ndio zinazogeuka usiku zinafanya ujambazi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Pekas kata ya Moshono Moses Kivuyo amesema kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa sukari iliyofichwa, ambapo amesema maagizo haya yanapaswa kuungwa mkono na watu wote ili wananchi waweze kupata sukari.
Agizo la serikali ni kwamba tumpe mkuu wa mkoa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu kinachoonekana hapa ndani ya serikali na wafanyabiashara wakubwa wanafanya kila jitihada na mbinu za kuhakikisha kwamba kuhamisha jitihada nzuri hizi za Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli.
Pia mkuu huyo wa mkoa amesisitiza watendaji hao kuhakikisha vijana wote wanajishughulisha na kuacha tabia ya kunywa viroba wakati wa kazi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.